Sawa, kama nilivyokuambia inafanya kazi kwa toolbox, ambayo toolbox inakuwa na vitu vitatu: design, document na more.
Mhm.
Lakini leo tutatumia design pamoja na documents. Umeona? Tuanze kwa kufanya settings za vipimo. Unakuja kwenye option, unaona, unakuja kwenye project reference dimension. Project reference dimension. Dimension tunazotumia kwenye uchoraji ni milimita.
Mimi.
Umeona? Kwa hiyo utacommand milimita, utaipa okay.
Mhm.
Baada ya hapo utakuja tena kufanya setting za vipimo kwenye units, working units hapa. Kule tuliweka milimita na huko iko milimita, tutaangalia decimal degrees tuseme 0. Then unaipa okay.
Okay.
Baada ya hapo, kwa kuangalia ramani yetu sasa jinsi ilivyo.
Mm.
Hii hapo ramani yetu tunayotaka kuichora. Tutaanza kuchukua ukuta. Ukuta huu hapa, design then wall.
Mhm.
Tutatumia ukuta huu hapa.
Una double click?
Ila una double click.
Ah.
Unaweza uka single click ikatokea hapa then ukaichukua.
Ah, okay.
Umeona? Lakini simple ways ni ku double click huku huku, kisha double click huku inakurahisishia kule.
Eh.
Double click unakuja hapa. Sasa ArchiCAD inafanya varieties of design, umeona?
Mhm.
Angalia. Kuna story 1, kuna story 2. Umeona? Kwa sisi tunapotaka kuchora tunataka tutengeneze nyumba ya kawaida, residential house.
Mhm.
Kwa hiyo tutasema not linked. Yaani hizi ghorofa tusizilinki.
Mhm.
Tuchore nyumba moja tu kama hii ofisi tuliyomo. Umeona? Tutaangalia vipimo kulingana na mahali, lakini hapa tutajaribu kuchange aina ya ukuta. Kuna kuta mbalimbali. Kuna structure based composite, umeona? Kuna hiyo. Sasa sisi tutatumia hii hapa ukuta wa kawaida kabisa. Umeona?
Mhm.
Settings zitakazofanyika hapa
Composite manake mikuta mbili zimechanganyika
ya composite, composite, yani composite, the same composite ziko zimeungana.
mbili. Eh, okay.
Zimeungana. Mara nyingi hii composite wall wanatumia kwenye zile kuta ambazo zinakuwa zinatumika kwenye sound proof. Umeona? Ndio kuna kuta mbili, ndani na nje, na katikati wanaweka tofauti.
Mm.
Angalia. Ukuta wetu swago na 150 na 300 na 230.
150, 150 nini?
150 hiyo thickness unayoiona kutoka hapo kwenda kwenye dirisha.
Ah.
Umeona? Tofali la bloko la kawaida au la choma 300 mpaka 230.
Mhm. Mhm.
Sisi tunatumia tofali la kusimama 150. Kwa hapo tutaweka 150.
Ukisema la kusimama manake ni la hivi. Linalosimama hivi. Kuna wengine anakaa hivi.
Yamelala yani, yamelazwa
Ah, kwa hiyo umeweka la hivi.
la kusimama.
Mhm.
Then hapa height ya nyumba kutoka chini mpaka juu kwenye zile kozi mbili za kukazia baada ya nini? Baada ya renta. Umeona?
Mhm.
Sasa kama ni hivyo tutasema sasa ukuta wetu labda uwe na 3500, 3500 height kutoka hapa tulipo kanyaga kwenye floor level mpaka juu.
Chini. Mhm.
Umeona? 3500. Baada ya hapo utakuja kuset finishing za kuta. Kuna nje, kuna ndani, kuna juu ya kuta. Umeona? Let's say labda huku tutasema tuweke rangi gani labda. Let's say huku tuweke rangi labda
Ukuta.
rangi ya kuta ya nje, labda tuseme lino gray. Kwa ndani labda tuseme tunaweka rangi labda nyeupe. Umeona? Pamoja na huko juu. Then tutasema okay. Umeona? Hapo kwenye settings za kuta umemaliza. Lakini kwa kawaida unapotaka kuchora, huwezi ukachora tu kuta. Umeona?
Mhm.
Lazima utumie grid.
Mhm.
Kwa hiyo tunaenda kwenye grid. Tumesha set kuta kule, tumeseti vipimo na kwenda kuseti grid sasa. Tunakuja kwenye design, umeona? Design, tunakuja kwenye grid system.
Mhm.
Design grid system. Hii hapo itafunguka. Kuna grid za hivi, kuna za hivi. Umeona? Sisi tunachukua grid za kawaida. Hizi northing and easting.
Mhm.
Umeona?
Hizo zingine ni zipi?
Hizi labda kama unataka kutengeneza jengo liko kwenye mfumo wa kevu, labda mduara, umeona?
Mhm. Okay. Sasa ni hii ina apply kwa au section fulani fulani kwa sababu kuna nyumba zingine shangaa kwa mbele tu ndo kuna ikavu.
Kuna curve.
Mm.
Sasa hapo utatumia zote mbili.
Ah, okay.
Ukitaka kufanya hivyo. Umeona?
Mm.
Angalia tutatumia hii hapa. Hapa itakuuliza, umeona, unataka uweke column katikati ya hizo, yani katikati zinapo intersect grid, unataka uweke beams, umeona? Mimi nataka niweke dimension alafu naiweka na total dimension, overall dimension. Umeona? Ndio nitakaposema hivi. Baada ya hapo nitakuja hapa chini. Umeona? Hapa inaniambia kutoka kwenye nodi ya intersection mpaka kwenye vipimo nataka iwe ngapi? 4000. Nitaiacha sawa. Haya, utakuja kwenye naming. Naming hapa itakwambia utumie naming gani? A, B, C na 1 2 3, tutasema sawa, nitaziacha hivyo hivyo. Umeona? Ni naming. Baada ya hapo kuna kitu hapa. Kiko hapa kwenye grid element. Unaona? Kwa kawaida unapo set grid itatokea huku A na huku A.
Mhm.
Itatokea huku moja na huku moja.
Mhm.
Ndio kitu kinachokuonyesha hapa. Unataka ku name all side hapa.
Na hapa, hapa na hapa, utasema yes au no. Ukisema no, ina maana italabel huku, italabel na huku chini. Kule na huku itaacha. Sisi tunataka ilabel sehemu zote, tutasema hapa na hapa.
Mhm.
Kwa hiyo itatokea huku imelabel, huku imelabel na huku imelabel.
Unaona.
Baada ya hapo unaenda kwenye positions. Umeona? Angalia. Hapa nimekuandikia horizontal, hapa nimekuandikia vertical.
Mhm.
Horizontal, vertical. Sasa nyumba yetu tumeshawekea vipimo tayari.
Mhm.
Tumeshasema kwenda hivi vipimo vyake viko huku na kwenda hivi vipimo vyake hivi huku.
Mhm.
Ah, hii huku ndo vertical. Umeona?
Eh, sawa.
Ah, tutaanza sasa. Tutaanza vertical hizi hapa. Tuzifute kwanza zilizopo, una click, unabonyeza minus. Unabonyeza minus, minus, minus. Hapa tumeanza 0, si ndio? Kwenye grid reference ya kwanza tunapewa plus.
Mhm.
Unataka iwe ngapi? Tuko kwenye vertical. Hii hapa ya kwanza 0 vertical. Kutoka hapa kuja hapa tumesema tuweke ngapi? 3500.
Mhm.
Umeona? Tutasema 3000, 3500.
Mhm.
Kabla ya hapo siku hii kutoka hapa kuja hapa ya choo.
Mhm. Mhm.
Umeona? Ya choo. Hapa tumeweka 1500, huku tuweke 2000, si ndio? 1000 kutoka hapa kuja hapa tumesema 1200.
Kutoka wapi? 1200.
Umeona? Kutoka hapa kuja huku tuweke 1500. Let's say tuweke 1500, si ndio?
Mhm.
Hiyo ni ya choo. Then tutabonyeza plus.
Mhm.
Ah, grid inayofuatia
Kwa hiyo kutoka inafanya reference kutoka huku mwanzoni kwenda hivi ndio hii 3000.
kutoka hapa mwanzoni mpaka hapa 1500. Ah, kama hapo 1500 kutoka hapa mpaka hapa imebaki ngapi?
Ah, kwenda kwenye 3500 maanake 2000.
Ah, tuseme hii ya pili kutokea hapa kwenye namba 2 kuja huku itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 2000.
2000.
Aidha tutumie njia hii hapa rahisi. Tuchukue main grid alafu hizi zingine tutaziinsert ili na ujue namna ya kuinsert pia grid. Tutaandika tu 3500 hii hapa.
500.
3500, then tuna add nyingine 3500, si ndio? Mpaka hapa. Kuna haka ka mwisho kana ngapi? Kana 1500. Tukaadi kenye ka mwisho.
Ah, okay. Aha, okay, sawa.
Kana 1500. Umeona? Hapa kwenye vertical tumemaliza. Tunakwenda kwenye horizontal. Unaona, tusitoe kwanza hizi zilizopo.
Mhm.
Umeona? Horizontal hizi hapa zinaweza kuja hivi. Kuna hii hapa 3500, 1200, 4000, si ndio?
Mhm. Na hii 3500. Mhm.
Alafu kuna 1500.
Mhm. Mhm.
Ah, tuseme hapa tunaanza na ngapi? 3500.
500.
3500, then tuna hadi ngapi?
200.
1200, si ndio? Come on.
Mbona
Itakiwa hii ndio itakiwa 3500. Then hii hapa hiyo 1200.
mhm.
Umeona? Then tuna hadi, come on, 1200,
Maadi. Maadi. Mm.
then tuna hadi 4000, si ndio?
Nakuja 4000. Mhm. Unaadi tena 1500.
Tuna hadi 1500. Tayari tumemaliza.
Mhm.
Umeona? Kwa hapa itakuuliza una distribute.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo ina maana grid ni kama kule kwenye AutoCAD tunavyo command labda line. Manake sitazichora hivi. Mm.
Umeona?
Okay.
Kule kwenye AutoCAD tunapokuwa tumecommand line. Umeona? Hapa itakwambia angalia. Umeona? Ina distribute, uta distribute au ina distribute yenyewe, utakuja kuangalia kwenye setting. Lakini hapo settings za muhimu umemaliza, utaipa okay. Umeona? Itakuletea grid zako ndio hizi hapo. Umeona ilivyokucholea grid zako?
Mm. Mm.
Imekuletea horizontal, imekuletea na vertical.
Ndio.
Umeona?
Sasa mbona haijaanza tightly kama huko? Kwa sababu tulitegemea hii hapa ya kwanza au
Let check.
nini? Angalia distance. Distance gani?
Ipo sahihi.
Ipo sawa? Huu mstari wa kwanza kwa nini haupo hapo, upo katikati?
Ngoja tuone. Hii hapo, si ndio? Imekuletea grid zetu. Umeona?
Mm.
Huu mstari wa vertical, huku vertical zitakiwa ziwe tatu, lakini naona kuna maka tumeset tatu, imeongeza hii hapa ya choo.
Vertical taka zile tatu, moja, mbili, tatu.
Imeongeza hii hapa.
Hii hapa ya mwisho. Hii uliandika ulisema 1500. Hii hapa ya mwisho.
Ah, imekuja kinyume.
Eh, imekuja.
Sawa, imeanzia huku inakuja huku, baada ya kuanzia huku kuja huku. Hiyo setting iko hapa. Umeona?
We, njoo njoo zoom tuone, sijaona mimi hicho kitu. Nionyeshe tuone umesemaje hiyo.
Hujaona? Imeanzia huku ikaja huku.
Ah, iko.
Yaani imeanzia huku ndo huku. Umeona? Ikaja hivi.
Tuone, ngoja niziangalie tuone 3500. Tuone 3500, 3500.
3500, 3500, 1500, 1500 hii huku.
Ah, sawa. Ah, imekuwa vice versa.
Umeona? Imekuwa vice versa na sisi tunavyoangalia.
Inaenda hivi. Okay, sawa.
Umeona? Umeona?
Mhm.
Then tuangalie huku.
Na huko juu tuone.
3500, Hii hapa. 1200 hii hapa.
Mbili. Ah, okay, sawa.
4000 hii hapa. 1500 ya mwisho hii hapa.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo imekwenda vice versa. Umeona? So mpaka hapa tumeshaelewa.